La mbunge linauliza, je, lini wananchi wa kata ya Yombo na Kiromo wanaopitiwa na mradi wa njia ya umeme kutoka Chalinze hadi Bagamoyo watalipwa fidia? Swali linaenda kujibiwa na naibu waziri.
Mheshimiwa Spika, serikali kupitia Shirika la Umeme Tanzania yaani TANESCO inakamilisha zoezi la uthamini wa mali za wananchi wanaopitiwa na mradi wa njia ya kusafirisha umeme msongo wa kilovoti 220 kutoka Chalinze hadi Bagamoyo yenye urefu wa kilomita 90. Matokeo ya awali yanaonyesha gharama za fidia kwa mradi huu ni shilingi bilioni 4.2, ambapo kata za Yombo na Kiromo wananchi 243 watalipwa fidia ya kiasi cha shilingi bilioni 1.57. Zoezi la uthamini linatarajiwa kukamilika ndani ya miezi mitatu kuanzia sasa. Aidha, zoezi la kulipa fidia litaanza baada ya uthamini kukamilika. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Muharami Mkenge, swali la nyongeza.
Nashukuru Mheshimiwa Spika kwa majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri. Na swali tu moja la nyongeza kwa sababu majibu yake ni mazuri sana. Je, ni lini sasa atatembelea Bagamoyo kukutana na wananchi wa Kiromo pamoja na Yombo kufanya nao mkutano kuwaelezea mazuri yaliyofanywa na serikali kuhusu sekta ya umeme pamoja na huo mradi?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, nimshukuru Mheshimiwa mbunge kwa mwaliko wa kunikaribisha Bagamoyo, na mimi nimhakikishie kwa niaba ya Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati nitawasiliana na wewe Mheshimiwa mbunge ili tuweze kupanga tarehe ya kwenda Bagamoyo na kufanya mkutano huo na wananchi. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Margaret Simwanza Sitta, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kunipa nafasi. Naomba niulize serikali ni lini kituo cha kupozea umeme kinachojengwa eneo la Uhuru wilayani Urambo kitakamilika ili kuondoa matatizo ya umeme tulionayo ya kukatika kila wakati. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, nimshukuru Mheshimiwa mbunge kwa swali lake. Kituo cha kupooza cha umeme cha Uhuru Substation kimeshafikia zaidi ya asilimia 92. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge tunasimamia kituo hiki kwa weledi mkubwa sana ili kuhakikisha kinakamilika ndani ya muda wa mkataba wa mkandarasi. Asante Mheshimiwa Spika.